Kijana ameland.
Kijana ameland.
Ami niko sawa. Huyu ni bodyguard wangu ako fiti sana. Najua nimefika asubuhi hii.
Umefika asubuhi. Asubuhi tumekuchukua hii mchana, ulikuwa umeenda tena mashughuli tao. Kuna pesa inakusumbua?
Ah, lazima upike maraundi kidogo. Si tulikuwa tumeongea ile last week. Kukuja kunyorosha hiyo maneno.
So umekuja unataka mrembo.
Hivyo kiongozi.
Mimi ni bodyguard wake kwa sasa mpaka wakati ataweza kurudi mpaka kwao nyumbani huko Bungoma. Niko na yeye mpaka amalize shughuli na ambayo iliyomleta huku ndio aweze kurudi.
Unajua ukiwa na pesa kitu ya kwanza inakuwekanga kiwango ingine ya juu kidogo. Akikataa kuna option zingine mingi sana. Na already nimefika kwa kampuni. Na kampuni ni wewe sasa. Kitu najua si hatuko tuna Sara peke yake kwa show. Watu ni wengi huko ndani. Niko na uhakika. Nairobi unasemaje?
Huku kumetulia. Ni tumetulia tulia tu. Tunang'ang'ana ng'ang'ana.
Sikia mtu ana sweat asubuhi bwana. Nimeng'ang'ana.
Umeng'ang'ana? Tuko kilia. Umeona kijana wa Bungoma?
Unaona kijana ameland. Kijana ameland.
Kijana ameland.
Na land.
Sasa huyu jamaa mmeelewana na yeye aje?
Ah, huyu jamaa nimeamua. Niliona kutembea peke yangu ni ngumu. Najua Nairobi nasikianga fununu si kuzuri sana. Na online kwa show yako ilikuwa nimesema nimeuza shamba, sasa niko na do kidogo. So si kutaka watu wanipore.
Kaamua kuja na yeye. Na
Nikuwe na security.
So guys, tumechukua Kevo hapo nini? Hapo Cooperative. Tunataka tuende na yeye kwa studio, tupige mastori kidogo ama uko njaa? Unaweza kuwa tunaenda studio na uko njaa.
Ah, njaa hakuna sahi.
Wanasemanga mtu akiwa na pesa asikiange njaa.
Ah, sahi wewe sikia njaa bwana. Acha siishe ishe kwanza.
Ziishe ishe. So tunaweza enda hata kama ni kwa place tutulie tulie ndio tupige story vizuri ama ni aje? Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, venye mlikuwa mnaona tushatoka huko stage. Niko hapa na Kevin anaita Voka wa Bungoma. Alinipigia simu kama uliwatch video zenye zilipita pita, alinipigia simu akaniambia ni aje, nataka kuja Nairobi. Kuna mrembo amempagawisha na mpaka akauza shamba. Sasa ako hapa, tumewachukua stage tukasema acha tupige nao story kidogo before tuendelee tuone rada ni gani. Juzi nimeongea na Sara, Sara akasema ako sawa, ako ready kumeet Kevin. Sasa Kevin ashafika mtaa. Zumua director teketeke kama ni aje. Ehe, Voka mwenyewe ni aje?
Poa sana.
Sauti ile ulikuwa unaongea naye kwa simu ni aje?
Fiti sana.
Kwa majina unaitwa nani bwana?
Voka wa Bungoma.
Voka wa Bungoma. Voka, naona uko na mkoba hapa na kuna jamaa amesimama nyuma yako. Tuambie anaitwa nani na anafanya nini hapa before tuongee na yeye.
Ami niko sawa. Huyu ni bodyguard wangu ako fiti sana. Najua nimefika asubuhi hii.
Umefika asubuhi. Asubuhi tumekuchukua hii mchana, ulikuwa umeenda tena mashughuli tao. Kuna pesa inakusumbua?
Ah, lazima upike maraundi kidogo.
So Kevin, ulinipigia simu maze na nikakwambia ukuje Nairobi venye ulikuwa umesema. Juzi nimeongea na Sara, uliona video ya Sara?
Niliona iko sawa.
Alisema ako ready kukumeet, si ndio? Sasa uko hapa na jamaa tu tunaweza ongea na unajua sasa wewe ndio tuliuita, tunaweza ongea na yeye ama
Ni mtu wangu, ongea na yeye ajitambulishe pia.
Ni aje bro?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa King Darius.
Unaitwa King Darius. Nimeona uko umesimama nyuma ya Kevo, uko tu na yeye, uko na mkoba hapa. Aachi mkoba mbali, rada ni gani?
Niko fiti mimi. Ninamwekea ulinzi. Ninaweka usalama kwake. Usalama uko imara. Ameweza kunichukua niweze kumlinda, mimi ni bodyguard wake kwa sasa mpaka wakati ataweza kurudi mpaka kwao nyumbani huko Bungoma. Niko na yeye mpaka amalize shughuli na ambayo iliyomleta huku ndio aweze kurudi.
Kwao nyumbani. Nita make sure kila kitu iko sawa, kila kitu imeenda sambamba. Mi nafanya kazi ya security, bodyguard. Hiyo ndio kazi yangu, tuko na kampuni, kila kitu.
Hey, Kevo wase, yani ulira sa Nairobi no khaba bodyguard.
Lazima nikuwe na bodyguard kidogo.
Lazima uko na bodyguard. Na unakaaje uko na wasiwasi na uko na bodyguard?
Ah, unajua ukiwa na pesa mingi lazima zinasumbua kidogo.
Pesa zinafanya uko na wasiwasi.
Lazima.
Na hii bag, wacha tuanzane na bag ni ya Kevo. Sasa bro, ulinipigia simu unasema aje ushafika sasa tushakutana?
Si tulikuwa tumeongea ile last week kukuja kunyorosha hiyo maneno.
So umekuja unataka mrembo.
Hivyo kiongozi.
Haya sasa haya, unajua last time ulikujanga hiyo time hukuwa na pesa, ulikuwa huna kitu yote, ukakuja tukakuhost. Leo nimeona uko na jamaa hapa nyuma yako amekuja na wewe. So unapanga aje sasa, umepanga aje maybe?
Ah, kuna mambo nimepanga, maneno ni yako sasa, we mwenyewe kulainisha pande yako. Juu mimi nimeng'ang'ana nimefika.
Hey, pesa ni mzuri. Sikia Kevo venye ananiongelesha bana. Hey. Ehe, sasa bro, venye uliuza shamba, umetoka na nyumbani na pesa ama umeacha pesa nyumbani?
Ah, maneno ya pesa kiongozi, hiyo ni hiyo mahali unanieka na hapa ni life. Maneno ya pesa wachana nayo.
Ehe, unahofia na si uko na bodyguard nyuma yako amejipin.
Bodyguard hata ukiwa na bodyguard upande wa pesa hiyo nayo wachana tunayo.
Bodyguard na pande ya pesa iendani.
Haiendani na hiyo maneno. Kitu yenye iko mi nimefika, niko mzima. Wacha tuchape shughuli alafu tuone tutafikia wapi.
Tuchape chape shughuli tuone rada itakuwa gani.
Ya namna hivyo tu.
Ehe, sasa bro, umekuja maybe tuite Sara. Sara alisema ako ready kukuja kumeet na wewe, tumuite maybe, tukishamuita na akatae maybe.
Ah, unajua ukiwa na pesa kitu ya kwanza inakuwekanga kiwango ingine ya juu kidogo. Akikataa kuna option zingine mingi sana. Na already nimefika kwa kampuni. Na kampuni ni wewe sasa. Kitu najua si hatuko tuna Sara peke yake kwa show. Watu ni wengi huko ndani. Niko na uhakika.
Uko na uhakika utapata mtu?
Lazima. Raundi hii nimekuja na nimeamua. Hakuna mchezo.
Na umekuja na ubaya.
Mbaya sana.
Guys mazee, I hope mmeona Kevo amefika. Tulimchukua pale Donholm tu akasema ni aje. Before tuendelee, watu wajue niko vizuri, nimefika vizuri, niko mikono ya Sentava. Tupige naye story kidogo, tuone rada ni gani ama ni aje. Director, tuko sawa, si ndio? Kevin ako sawa, si ndio? Sasa bro, ni vizuri, hakuna shida. Sasa guys, tuko hapa na Kevin na Kevin pia aliamua mazee ajipin na ka bodyguard hapo, watembee tembee na ni vizuri bwana. Ndio in case kama kuna shida, Kevin akipata shida, mimi siko, ako na bodyguard anaita Darian. Ni aje bro, ume train vita?
Nimetrain kabisa.
Unaniweza?
Na kuweza sana.
Ndakupiga kienyeji. Mimi
Kujeni hata mkiwa 10, nimetrain hapa Mombasa. Kujeni hata mkiwa 10.
Mimi naye nitakupiga kienyeji. Unajua wale watu mtu kienyeji hawa ni wabaya. So Kevo, wacha tujaribu mazee. Guys, tuko hapa na Kevin at least amefika na tunashukuru ametembea vizuri, tushamchukua. Wacha tuone kutaenda aje. Tutatafuta Sara, tupige hesabu tuone rada ni gani, si ndio?
Sawa, iko sawa. Kama atanifurahisha ni sawa. Unajua ukiwa na pesa unaweza amua njia yoyote.
Kijana, unaona venye ana boost, lakini ni sawa pia inakubalika, si ndio?
Iko sawa.
Guys mazen, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe, acha tuone Sara venye mambo itaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kevo amefika vizuri, tutamuelekeza.
Wewe maneno yako ni kupiga tu simu moja na upini location na sisi tunaingia mara hiyo.
Na vizuri pia umejipanga, si ndio? Na usiende waste pesa bwana. Unajua pia as long as tuna connect lazima pia tukuelimishe. Usiende waste pesa, uende utumie vibaya, alafu rudi nyumbani ushauza shamba na buda anajua umekuja.
Ah, hiyo maneno sisi ni wanaume. Unajua ukikaa kwako ama ukikaa kwa kanyumba kako, unajua sisi ni wanaume. Wasichana ndo wanaulizwanga sana sana, unaenda wapi, unafanya nini?
So familia haijui kama umefika Nairobi.
Ah, mimi niliamka tuna kabaki kangu. Riap teke nimeingia gari. Mara hiyo ona nimefika. Nashukuru Mungu nimefika salama.
Wow, habari ndo hiyo guys, eh? Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.